Yaani nyinyi mmeona askari tumekuja hapa bado mnaendelea kucheza makamari yenu hapa.
Nyinyi maskari au wagambo tu?
Una kondomu hapo?
Kondomu ipo lakini imebakia moja.
Chupi zimefika.
Niache! Nini sasa nini? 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 Sogea hapa bwana nini?
Tambua wewe mgambo tu. Mimi ni askari. Na yule mwanamke achana naye, tafuta pesa.
Ionekane askari mgambo ni kitu cha maana.
Mimi sasa hivi hauna mada nyingine ya kuongea mpaka uniongelee mtoto wa kike. Mimi nataka litoke jembe.
Ona shuleni kwetu aviishagi vioja. Nikamjibu kikomando, vazi langu logambo, pindi napolivaa najionaga kama lambo. Na leo nimekuja kunyonge, kazi kubwa nayofanya nachombulia
Ila nitakuachia wewe mwanamke. Lakini sio ujauzito.
Mgambo!
Kazi yangu ya ugambo imekuwa ni changamoto.
Hebu cheki trendi hapa. Imetrendi kinoma ni. Wewe usi Mandonga huyo. Mandonga ameua. Wanga dau ile hapa milioni 400 ukimkamata. Hapa milioni 400. Namjua hadi kwake. Oa, ngoja nini sasa? Chap chap tokeni. Namjua. Fresh. Kweli fresh.
Bwana vipi? Umeona usajili yule mzee baba?
Usajili gani?
Ah? Kuna mtu anaitwa Issa Ndala. Kuna mtu anaitwa Pepe Dinho pale katikati midfield moja hatari sana.
Baba, hauna timu wewe. Ligi ya kibongo inajulikana. Simba Yanga, Simba Yanga. Azamu ni msindikizaji tu. Sasa usikae na watu, oh, sijui Pepe Dinho, Pepe Dinho, utachekwa.
Ndugu yangu, mimi nimesahau. Umekufa goli ndogo watu 10 20, nisipochukua kombe basi nafasi yake. Refa mwenyewe ataondoka na magoli yake ya ziada.
Mpira huko hivyo. Uliongea mangapi mwaka uliopita na umefanya nini?
Kuna mtu anaitwa Nicolas Kola. Huyo ni ana balaa.
Balaa. Kuna Okra mfupi huyo. Kuna mtu anaitwa Okwa kama mapacha. Atatoka nani?
Wewe nini? Sasa mbona sasa ushaanza kuogopa ogopa wewe?
Mnaongea kuhusu nini? Kweli? Huu wakati wa kuzungumzia mpira?
Hapana afande.
Nyinyi wana michezo?
Hapana afande.
Ina maana hamna taarifa za mauaji mitaani huku? Mnakaa mnazungumzia mpira wakati huu kweli?
Hapana afande.
Eh?
Hapana afande.
Mbona mnataka mlete sifa mbaya katika jeshi la polisi? Ionekane utendaji wenu kazi ni dhaifu eh?
Hapana afande.
Inanisikitisha kweli. Tena inanisikitisha sana unajua. Mfano wewe yourself unashindwa kuistindia. Taarifa zako nazo za unywaji wa pombe vilabuni ovyo kiasi cha kwamba mpaka wanajeshi askari unakuwa mchafu kiasi hicho. Hiyo make sense. Kikweli sijapenda utaratibu. Wala sijapenda hata kidogo.
Sawa. Baba, kazi tunayo. Yaani nakwambia hatari tu. Nakwambia na sifa yako mbovu hiyo.
Raisa. Fresh, mambo vipi?
Vipi bosi?
Safi, mambo yanakuwaje?
Namshukuru Mungu, sijui mambo kwa upande wako.
Safi, uko poa?
Niko poa kabisa.
Kazi inasemaje?
Kila kitu kinaenda kama tulivyotaka.
Una uhakika ulichokifanya kiko sawa?
Nipo makini na kazi yangu.
Picha zinaendelea kutrend kwenye mitandao?
Yaani sana, sio kidogo.
Kwa sababu nachotaka watu wote waamini kwamba yeye ndo kila kitu kimekwisha.
Ondoa shaka juu ya hilo.
Sawa, mimi sina longolongo lingine isipokuwa nachokiona kitaka ni iko tu. Okay. Wacha tumalizane. Kaida yangu tukifanya kazi watu tunamalizana hapo kwa hapo. Kamata mzigo huu hapa.
Okay. Mimi sina haja ya kuhesabu kwa sababu nakuamini.
Poa, kazi njema.
Mimi nakuacha.
Okay, ubarikiwe.
Poa, ngoja nikaendelea na majukumu yangu.
Asante. Hey, halo Jero.
Kaozi.
Mambo yanakuwaje?
Eh?
Nataka Mandonga afe.
Elewa magarita tu, yaani mimi nipo zigoni muda wote.
Naona kila kitu kimekwenda sawa kuanzia sasa. Kwa tumalizie mchezo wa mwisho ili mambo mengine yaende.
Ah, kazi ndogo tu imeisha hiyo. Ah, basi fresh.
Okay, fanya kazi hiyo kwa haraka. Wewe usijali kuhusu malipo. Okay, sawa. Ukikamilisha nione. Sawa, okay. Watoto wadogo wao wanacheza na sisi watu wakubwa tuko mjini hapa.
Leo unihusishe.
Unajua hii kesi. Unajua hii kesi mimi sielewi kabisa, kwa sababu waliokabidhiwa hii kesi kitengo maalumu na hakijatoa taarifa kamili kama huyu jamani yeye au sio yeye.
Mimi swala hilo ujue linanichanganya ubongo na akili, kwa sababu ni kitengo maalum kilipewa hiyo kazi na hakijatoa ripoti yoyote.
Sawa.
Lakini nashangaa bosi wetu sisi, mkubwa wetu, mkuu wa kazi,
Taarifa zenyewe amezipata kwa waandishi wa habari. Waandishi wa habari wa sasa hivi wanajulikana, wengi waongo. Umeona? Wa kutoa taarifa kamili ni wale wenye kitengo maalumu ambacho waliopewa hii kesi, hadi sasa hivi hawajatoa ripoti yoyote. Sasa leo ninakuja kupewa amri kali.
Ndio kweli, kwa sababu wewe ni mkuu wa jeshi la polisi, ni mkubwa sana kwetu.
Sawa.
Sasa sisi hatuna budi bila kuwajibika, tunabidi tu tuwajibike, kwa sababu kama likitatokea jambo lolote la kwamba linaleta labda mushkeli, yeye ndo kuwajibika, kwa sababu sisi tunafuata maagizo, tunaishi kwa sheria, tunaishi kwa kutii sheria, na mkubwa wetu akishatuagiza tunabidi tufanyaje?
Ni kweli. Ni kweli. Unaosema ni kweli, sahihi kabisa. Tufanye kama tulivyoambiwa. Kutokana na amri tujatoa sisi, itapoenda tofauti hatuhusiki.
Yeye ndo kuwajibika kabisa. Lakini bwana, si umeona usajili baba ule?
Umeona? Afu mkuu anakuja hapa, oh, unakunywa sana mapombe wewe. Nimepata taarifa zako. Sasa mimi na wewe nani anakunywa mapombe?
Ah, bora mimi nashabikia mpira, napenda mpira. Wewe ndugu yangu vitoko.
Sasa swala la kazi unalitiaje na maswala ya pombe?
Tatizo ndugu yangu wewe vitoko sana. Ukienda dakika mbili tukipata mshahara wako. Nini? Bwana niko kiti kirefu.
Wewe umepata wapi taarifa hizo? Au ndo mambo ya yale yale ninayozungumzia waandishi wa habari?
Ah. Bwana sio waandishi wa habari, mimi nakuona macho yangu vitoko, punguza vitoko baba.
Sasa tukija kazini tufanye kazi, tusifuatiliane mambo ya nyumbani.
Kazi kwenu. Nani mhusika wa hili?
Nadhani ukiangalia hizo document na ukiangalia hiyo flash utajua nani mhusika wa yote.
Kuna skendo zimetapakaa mitandaoni ya kwamba umemuua Taxi C.
Ukweli mimi sijahusika kumuua Taxi C, lakini mtu ninayemfuatilia ndio ameandaa njama za kuonekana mimi nimemuua, lakini ukweli mimi sijamuua. Na nikuombe lifanyie ufafanuzi na ajulikane nani aliyemuua Taxi C, kwa sababu likiendelea hivi itanipa wakati mgumu sana kufanya hii kazi yangu.
Sawa, nitawatuma vijana wangu na watalifuatilia hili.
Sawa.
Mandonga, kuwa makini.